Waendesha daladala jijini Mwanza wameweka mgomo wa muda usiojulikana leo Machi 11, 2024, huku chanzo cha mgomo kikitajwa kuwa ni kuingiliana kwa ruti na madereva bajaji kwenye vituo vya daladala. Wamiliki wa daladala pamoja na madereva wamesema kuna baadhi ya makubaliano yaliyowekwa hayakufuatwa na waendesha bajaji mkoani humo, huku wakiuomba uongozi kuhakikisha suala hilo linawekwa sawa. Baadhi ya abiria wameeleza kwamba mgomo wa leo umeathiri shughuli zao za kila siku, ikiwemo kuwahi kwenye majukumu yao ya kila siku, hivyo wamelazimika kutumia usafiri mbadala wa bajaji za mizigo ili kuwahi kwenye shughuli zao za kila siku, huku nauli ikitajwa kuwa juu. Ayo TV inaendelea kufuatilia kwa ukaribu kwenye mamlaka zinazohusika na usafirishaji kufahamu kauli kutoka kwenye mamlaka hizo.
Kwa jina naitwa Mwita Siligwi, ni dereva wa IC daladala. Kilichosababisha leo tufanye mgomo ni kitu kimoja. Upande wa bajaji zinatuathiri sana. Bajaji unakuta huko kwenye kituo na yenyewe iko kwenye kituo inachukua rejareja, unapoelekea haufiki. Cha pili, na bajaji na zenyewe kwenye vituo hawakati ushuru kama vile tunavyokata sisi kwa siku. Kama bajaji daladala tunakata shilingi 4,000, kwenye kosta tunakata zaidi ya 8,000. Sasa inakuwa ni changamoto kubwa. Sisi hatima yetu ambayo tunahitaji kwa serikali, tunaiomba watupe hatima ya daladala zipaki sehemu ambapo inatakiwa. Sio kwamba tunazikataa, ni wanatafuta ajira, lakini tunataka zikae sehemu yao zinapotakiwa zikae husika. Sio kwamba zinaroba kwenye vituo ndio zinaleta changamoto mpaka sisi kusitisha huduma. Ndio hilo.
Na mna mpango wa kusitisha huduma hii kwa muda gani sasa?
Tunaomba serikali ndio itatamka kwamba bajaji wakae sehemu yao na daladala zikae sehemu yao. Kinacholeta shida ni ya bajaji kupaki kwenye vituo ambazo sisi tunafanyia kazi.
Hamuoni kwamba mgomo huu unaleta athari kiuchumi katika mkoa wa Mwanza, kuzingatia mkoa huu ni mkubwa na mkoa huu una wafanyabiashara wengi?
Huu mgomo si kwamba tumeanzisha leo, tumeongelea kwenye vikao, tumekutana na waditio kila kona, Nyashishi, Mabatini, kwa mkoa, tunamweleza abajaji zikae sehemu yake, si kwamba tunakataa abajaji zifanye kazi. Abajaji zifanye kazi, lakini zikae kwenye sehemu yake ndio husika, zinatuathiri sisi wafanyabiashara kambani wa daladala.
Mimi kwa majina yangu naitwa Neema, natokea Mkuyuni. Mgomo wa leo umeniathiri kutokana na changamoto nilionayo ya uchumi. Kwanza nimechelewa kutafuta biashara zangu, nimechelewa. Alafu haisi zenyewe sisi wajasiriamali zinatukodi nauli kubwa. Kwa mfano mimi na ndoo yangu yeye haijajaa, naambiwa nilipie 1000. Ila nikiwa kwenye bajaji na ndoo yangu ni 600 ile ile, napanda nafika sehemu napofika. Alafu haisi kuna vituo vingine havifiki, vinakataa kufika. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba huu mgomo ufanye usitishwe, tuendelee hivyo hivyo. Leo nimepanda pikipiki 2500 kutoka Mkuyuni mpaka kufika eneo la Mbugani sokoni. Nimepanda 2500 mpaka kufika, na sasa hivi sijui narudije. Mimi nashauri kwa kweli, yani haisi zingeenda na bajaji zikaenda, ili mwenye kiasi kidogo anapanda anapotaka na mwenye anaowahi anapanda kwenye bajaji.
Naitwa Athumani Nasoro, ni mkazi wa hapa hapa Mwanza. Mimi ni dereva bajaji ambaye naendesha kutoka Meko kuja hapa mjini. Nazungumzia changamoto ya wenzetu walioamua kugoma. Mimi nadhani kikubwa zaidi wenyewe wanachoumia ni sisi kuwa tunakuja mjini. Lakini ingefikia hatua na wenyewe wakakaa tu wakafikiria kwamba sasa hivi mambo yamebadilika. Umeona? Wenyewe wana umuhimu wao, hata sisi pia tuna umuhimu wetu. Umeelewa? Kwa sababu ukiangalia huu mji wa Mwanza hata usafiri wake ni mchache, japokuwa na sisi tunakuja mjini, lakini bado haisi huwa hazitoshi. Maana tunaona ikifika jioni, asubuhi, kuna inafikia hadi hatua bajaji za mizigo huwa zinabeba watu kutokana na ubize wa haisi. Haisi zinapita zimejaa. Umeona? Kwa hiyo mimi sidhani kama sisi tunasababisha wenyewe washindwe kufanya kazi. Ilikuwa inafikia tu mwafaka ni kwamba wangekaa na matajiri wao wakawaeleza hali halisi ya sasa hivi, kama inawezekana wawapunguzie hesabu, au kingine wenyewe kama wenyewe wenye magari waelewe kwamba sasa hivi wakati tayari umeshabadilika. Umeona? Na serikali waangalie kama labda ni swala ni kodi, wawapunguzie kodi kutokana na hiki wanacholalamika. Umeona? Lakini sisi wabajaji na sisi hapa mjini tuna umuhimu wetu. Kama inawezekana basi nilikuwa naomba hata sisi wabajaji Tupewe tu utaratibu, ila tusiache kuingia mjini kutokana na mji jinsi ulivyo sasa hivi. Sababu ambazo zinatufanya sisi mpaka tu kama alivyotoka kusema mwenzangu kwamba tunachukulia abiria barabarani sehemu yoyote, si ndio? Na tunashusha sehemu yoyote. Sisi tunafanya vile, sio kwamba hatutaki kupita stendi. Ukiangalia pale Buzuruga tumepewa utaratibu kwamba ni lazima tuingie stendi tutokee upande wa pili na tunalipa kodi, si ndio? Lakini wenyewe kama wenyewe wanachokiongelea ni kwamba sisi tunachukulia njiani na tunashushia njiani, sio kwamba tunashindwa kupita kwenye vituo. Kwenye vituo tunaweza kupita, lakini tunavyoingia kwenye vituo vyao bado sisi wanatufanyia figisu, wanatubana. Umeona? Yaani mtu anakufanyia kama vile roho mbaya. Kwa hiyo sisi tunashindwa kuingia mle kwa kuogopa wenyewe, kwa sababu wana roho mbaya na sisi.